Kusema neno kwa ajili ya binti yao.
Assalamu alaikum. Naona kila mtu kafurahi, nashukuru sana. Kwanza sina budi kuwashukuru wote kwa kufika katika sherehe ya leo, kwa sababu sherehe ni watu. Bila watu hakuna sherehe. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitolea kufika hapa na michango yenu na mawazo yenu na hali na mali mpaka kufanikisha sherehe hii. Karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Kitu kingine ambacho ningependa niwashukuru upande wa bwana harusi kwa kufika kwenu na kutupa company katika sherehe yetu, na imani hiyo tarehe 7 tutakuwa pamoja. Karibu sana familia ya Mr. Ola, karibu sana. Vile vile nishukuru kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa walioifanya mpaka kufanikisha sherehe hii. Tumekutana katika kipindi cha miezi kama miwili mitatu. Kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa kushikana huku na huku, lakini tumefanikisha. Vile vile nishukuru familia ya Masaro kwa mawazo na michango mbalimbali ambayo imefanikisha sherehe hii. Asanteni sana ukoo wa Masaro. Kwa upande wa bi harusi mtarajiwa, nikuombe tu nikwambie kwamba sherehe ni watu, na hawa ambao unawaona mbele yako wamekupa heshima kubwa sana kufika hapa. Bila hawa watu kuja hapa, hiyo sherehe ingekuwa haina maana. Kwa hiyo wamekuja hapa kwa ajili yako, huna budi kushukuru sana. Unaweza ukafanya sherehe peke yako, haiwezekani. Bila watu haiwezekani. Nashukuru sana. Kitu kingine, sina mengi ya kuzungumza kwa upande wa bibi harusi, na imani kwamba amelelewa katika maadili ya kidini, maadili ya Kiafrika, na upande wa wakwe ni mashahidi wangu, wamefika mpaka kijijini, wameangalia alikozaliwa, wameona alikokulia. Bwana Rosso Osoro uko pale nakuona. Kwa hiyo ni mashahidi wangu, sina haja ya kumpa maneno mengi ya kumfunda, kwa sababu na imani kwamba amekulia katika maadili ya Kikristo, maadili ya Kiafrika. Ninachotaka kumtakia ni katika ndoa yake upendo na amani. Awe na amani, awe na upendo katika ndoa yake. Wamtangulize sana Mwenyezi Mungu katika masuala hayo yote. Wanapokorofishana wasikimbilie kwenda nje kwanza, kwanza watatue ndani wenyewe. Imeshindikana, then ndio wawatafute watu wa karibu kuwasaidia, lakini wasiwe watu wa nje, wasitoe siri za ndani kuzipeleka nje. Kwa hiyo nawatakia heri na baraka katika ndoa yao na watarajiwa kufungwa kesho kutwa hiyo Alhamisi. Mungu awabariki sana. Nawatakia la heri kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa upande wa familia ya Masaro tunamzawadia, ningeomba wasimame waje hapa ili kusudi wanipe company kidogo.
Siku ya leo ni njema, njema machoni pa Mungu. Mungu amekupa neema, umefika siku ya leo, na mimi nakutakia baraka za Mungu utokapo.
Wezi bibi, naona miguu yake kidogo inamzuia kufika hapa, lakini kwa ufupi ni kwamba familia ya Masaro wanamzawadia ng'ombe mmoja wa maziwa. Tunataka akipika chai anampikia chai nzito ya maziwa mume wake mtarajiwa. Alafu zawadi ya pili ambayo ukoo wa Masaro umemzawadia Biblia. Tuna imani kwamba amekuja katika maadili ya Kikristo, kwa hiyo asiiweke Biblia pembeni. Biblia itatawala upendo na amani katika nyumba yake. Nashukuru sana mzee.
Naomba tuwe nyuma yake kwa ajili ya picha kama mlivyosimama. Watu wa picha, pata picha hiyo. Naomba sasa wanafamilia wengine wote tuliobakia tutakwenda kufuata kupeleka zawadi zetu. Baada ya hiyo zawadi ya familia, studio pause. Baada ya familia tutaleta zawadi ya madada na makaka, lakini pia mashemeji na mawifi tutakwenda kuleta hiyo zawadi pia. Baada ya hapo tutaenda na utaratibu wa ile from manager, lakini baada ya familia watakufuata ni wafanyakazi wenzake kutoka bandari. Kwa hiyo wajiandae. Baada ya familia tuwapa nafasi wafanyakazi wenzake ndio tutakwenda kufuata. Tayari picha. Asante wazazi, turudi pale. Mains, tukae pale tupokee zawadi. Asante. Naomba sasa nakaribisha wanafamilia wote tuliobakia. Wanafamilia wote wa biharusi wetu karibuni. Wakati huo madada na makaka wanajiandaa. Karibuni sana. Asante sana studio. Leta wafanyakazi wenzake bandari.
Nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea wendo my number one.
Wafanyakazi wenzake bandari.
Natamani nikupe la sina, akidogo kile kama miti usinune, nikumbatie unikisi nijivune, kesho zidisha ufanisi nijitume, tujenge hadi nyumba Parisi wanune, ni michezo michezo saluni mchungaji kama wasije nifunza ya uhuni ukawa mnadani. Kaza safari mchana jua kali, siku wa mayai aya. Oh, kaza safari mchana jua kali, siku wa mayai aya. Wana wivu wao wachonganishi hao, wana wivu wao wachonganishi hao. Oh, kaza safari mchana jua kali, siku wa mayai aya. Asije kitorondo akanikata na uondo kitorondo kitorondo kinasa mpaka uondo kitorondo akaweka mchana uondo ikawa nyuma shetani. Hii tena kuna mtu kaijua? Asante Thomas.
Mwaga pesa, mwaga pesa.
Usijali mama, wacha waongee usiku na mchana, waongee nitakupenda sana, mahaba iende, usijali lawama, acha wazonge.
Hey. Studio. Studio pause. Bandari wametisha. Wapigieni makofi tafadhali. Asante sana. Twende DJ. Bandari hao. Wapi Mwakyembe? Aha. Kaingia. Twende.
Tapata dengu bule. Msemaji wa bandari, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Dada yetu, rafiki yetu, mfanyakazi mwenzetu Leticia Masaro, tunakupongeza kwa tendo la hili la leo. Hakika hili jambo bila baraka za Mwenyezi Mungu si kitu rahisi kufika hapa. Hakika tulikuombea, uliomba na Mungu amekuwezesha. Tunaomba hiyo siku rasmi iliyoteuliwa na Mungu mwenyewe akufanikishe katika maisha yako. Zawadi zetu kama ulivyoziona, zaidi ya yote tunamuombea na dada zetu wengine ambao bado, Mungu awajalie.
Watu wa bandari, twende. Asante. Naomba sasa walete studio. Wakati wa Pendo ujiandae na masista wengine. Pendo kama ulivyoandikisha au umeshafika hapo? Yuko kule. Pendo ujiandae. Endelea DJ. Sogea, sogea kwa ajili ya picha. Bi harusi wetu kae. Mbona unatoa kiti? Usitoe kiti, usitoe kiti. Usitoe kiti. Usitoe kiti. Okay, asante. Kae vizuri kwa ajili ya picha. Endelea DJ. Tunaondoka. Pendo, Pendo na zawadi yako. Pendo. Blessing.
Mwaliko wa